Zaidi ya wagombea huru 900 wamejitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu anasema wawaniaji wengine 17,375 wanatafuta tiketi za vyama 68 vya kisiasa, huku orodha ya wawaniaji wengine kutoka vyama 15 ikiendelea kukaguliwa. Francis Gachuri anatupasha zaidi.
Hofu ya kuchezewa visivyo katika chaguzi za mchujo za vyama vya kisiasa zitakazoandaliwa mwezi ujao imewalazimu baadhi ya wale wanaomezea mate nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti kutafuta mbinu mbadala za kufika debeni, kuwa wagombea huru ikiwa hiari ya wengi.
We want to note that by the close of business of yesterday, which is 28th of March 2022, 912 persons had manually applied to the Office of Registrar of Political Parties for clearance that they are not members of political parties, out of which 650 applications have already been processed and clearance letters issued.
Wasemao husema aliyeumwa na nyoka hata akiona ung'ong'o hushtuka. Vurumai iliyotanda na visa vya udanganyifu wakati wa chaguzi za mchujo, haswa katika vyama vikuu na tajika miaka ya awali, ikiongeza idadi ya wagombea huru.
ORPP is at an advanced stage of developing independent management system to supplement the manual process. This system shall enable aspirants to submit their request for clearance letters and symbols upon payment of a service charge, a service charge 500 shillings payable through M-Pesa paybill.
Chaguzi za mchujo katika vyama zitaandaliwa mwezi ujao na sharti ziwe zimekamilika kufikia tarehe 22. Kufikia sasa, zaidi ya wawaniaji 17,000 wanaosaka tiketi za vyama 68 wameorodheshwa kushiriki chaguzi za mchujo. Idadi hii ya wawaniaji ikitarajiwa kuongezeka baada ya wote waliotuma maombi kushughulikiwa. Ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa ikisalia na kibarua cha kupiga darubini maombi ya wawaniaji kutoka vyama 15. Kwa sasa wagombea huru wana hadi tarehe 2 Mei kujitangaza rasmi kuwa watawania nyadhifa kwenye uchaguzi mkuu wakiwa wagombea huru. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.